Tathmini bwana Shalulile na Doumbia.
Sijui kwa nini inatokea hilo jambo, lakini naona jambo fulani ambalo kwangu mimi sinaona kama vile halina maana.
Halina maana.
Kwa sababu ukimzungumzia Peter Shalulile, kuna daraja la Peter Shalulile afu kuna kiwango cha Peter Shalulile. Naamini wakati Yanga wanamsajili Peter hawakuangalia kiwango cha Peter Shalulile. Wangeangalia kiwango cha hivi karibuni cha Peter Shalulile wasingeweza kumsajili. Kwa sababu ana misimu mitatu hapo alikuwa anaporomoka mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Lakini inawezekana akawa amedili na daraja lake kwamba kwenye hii miaka mitano ukitaka utaji wa washambuliaji hatari Afrika, Peter hawezi kukosekana humu ndani.
Daraja lake.
Kwa sababu hata kwenye wafungaji bora Champions League kuanzia 2023 mpaka tulipo hapa Peter yupo.
Yupo, yes.
2023 alikuwa ni yeye na Mahmoud Karaba. Sasa ambacho kinatokea hivi sasa, msimu uliopita aliutumia muda mwingi sana kwenye kujiuguza kwenye majeraha. Akapona kuelekea mwisho wa msimu. Mpaka Mabdo anakuja kumwacha, moja wapo sababu ilikuwa ni hiyo. Na waliingia sokoni kutafuta washambuliaji wengine akiwemo Iqraam Rayners msimu juzi, msimu jana pia akaingia Brian Leon. Kwa hiyo huu muda ndio muda ambao amepata angalau kujiweka sawa baada ya kutoka kwenye majeraha ambayo alikuwa anamsumbua msimu uliopita.
Kujiweka sawa. Ambao msimu uliopita pia hakuna namba kubwa kiasi hicho.
Plus of course tena michezo michache sana. Sasa ambacho kinatokea hivi sasa kuna vitu kama viwili. Kuna issue ya binafsi kujitafuta kurejea kwenye daraja lake la ubora ambalo alikuwa nao misimu mitatu iliyopita. Lakini kuna issue ya pili, anacheza kwenye timu mpya, mazingira mapya, kila kitu.
Mpya.
Kuna moja ya kitu ambacho mimi nakiona, inawezekana labda watu hawajakiona. Magoli mengi ambayo Peter Shalulile anayakosa, kuna vitu viwili. Aidha achelewe kwenye tukio, yani kwamba cross mpigwa, yeye anafika pale mpira anapishana nao. Sasa hiyo kuna vitu viwili. Kuna aliyepiga cross, kuna cross anapiga boka, yale ni mashuti.
Of course, yale mashuti.
Yani ile sio cross, ile ni shuti. Yani cross kuna muda unapiga ni kama elekezi inaenda kwa sehemu fulani, au labda unaikadiri kwamba kwa jinsi nilivyoipiga hata mshambuliaji akifanya mikimbio atakutana, lakini Boka huwa anapiga mabomba ambao hata kama ukifanya movement unaweza kuupata mpira ukaupaisha au ukaukosa. Lakini kuna cha pili, labda ni hoja ndogo sana lakini ni ya msingi. Shalulile miaka zaidi ya 10 ambayo amecheza Afrika Kusini, surface ambayo anacheza Tanzania, hizi picha anazocheza za bandia ambazo ndo kacheza mara nyingi tangu mechi ya Yanga Day, ukiacha tu dabi, ligi zote mbili, kwenye maisha yake mengi hajacheza kwenye hizi.
Yanga Day.
Na mpira unavyotembea kwa haraka kwenye pichi ya bandia na pichi ya asili vitu viwili tofauti. Kwenye pichi ya bandia mpira unatembea kwa haraka sana. Kwa hiyo inawezekana labda anajaribu kuadapt mazingira ya kucheza kwenye viwanja kama hivyo ambavyo yeye hakuwahi kucheza.
Lakini kwani ka underperform kiasi hicho?
Simtetei. Na wasema ame underperform. Lakini kuna baadhi ya matukio ambayo naamini labda watu hawaoni goli likitokea, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha. Moja wapo mimi naamini ni hivyo.
Ni hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo inawezekana kadri ambavyo anaendelea kucheza na watu, inawezekana akajua kwamba huu bwana nikiona mpira nao boka, hili ni bomba.
okay.
Nijue namna gani.
Tutegemee maybe kunaweza kuwa kuna mabadiliko endapo ongezeko la Aziz Ki likachukua nafasi kutoka kwake kiuchezaji.
Ongezeko la Aziz Ki haliwezi kumhusisha kikoke. Of course inawezekana kwa sababu pia hiyo ni mchakato namna gani ambavyo ataendelea sasa kuzoeana na wachezaji wenzake, kusomana, labda acheze kiona hapa mpira kupiga hapa mimi nifanye hivi.
Na wachezaji wenzake.
Ni jambo linahitaji muda. Lakini hajafanya vibaya kiasi hicho.
Hajafanya vibaya sana. Mechi mbili ana goli ngapi?
Kiasi kwamba ana goli moja.
Ana goli moja. Sawa sawa. Na sofa kuna mengine ambayo yamekataliwa ambayo yote ni fair pia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bwana bado yupo clinical.
Ukiacha lia na Mungu, lile ilikuwa fair.
Haikuwa fair.
Lile ilikuwa goli ya
Kwa hiyo ni fair kumlinganisha na Doumbia. Yaani kwa tafsiri fupi, kiwango chake cha Shalulile kama ulivyokizungumzia na Doumbia. Unakireti katika mazingira gani?
Unajua Doumbia ni mshambuliaji mpya kwenye soka la Afrika.
La Afrika.
Yaani kwa mara ya kwanza bara la Afrika ndo linashuhudia kuna mtu anaitwa Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji kati. Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo watu wanasubiri kuona huyu Doumbia atafanya kitu gani.
Wengi ni mabeki, viungo.
Yaani mshambuliaji anaitwa Ibrahim Doumbia kwenye soka la Afrika.
La Afrika.
Unajua Tanzania ni ligi miongoni mwa ligi sita kubwa Afrika. Doumbia huyu hakuwepo, ametoka ligi ya Mali. Kwa hiyo anajitafuta kuweza kutengeneza daraja. Doumbia hana msimu bora zaidi ya msimu uliopita ambayo 19 akiwa ligi ya Mali.
Uliopita. Hizo goli 10 na ngapi sijui.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho Doumbia yupo nacho.
Ambaye kwenye rankings za Afrika of course ipo 12, 13.
Mali ipo chini sana kwa Tanzania.
Ipo chini.
Kwa hiyo ukianza kumfananisha na Peter Shalulile, aidha ni kwa daraja, aidha kwa kiwango, bado Doumbia hajafika.
Hajafika. Sawa, bwana Akili Mali Makame.
Yeah.
Young Africa vipi bwana kwa kweli ukiwa shabiki na mwanachama wa Yanga? Hivyo mwanachama?
Sasa mi si mwanachama mkongwe. Mi mwanachama mkongwe bwana.
Muda mwingine unaweza huja activate nani kadi.
Mi wa muda. Yaani mimi nilikuwa mwanachama kabla sijawa mwanachama.
Vipi bwana? Acha bwana.
Yeah, nilikuwa mwanachama Yanga Afrika kabla sijawa mwanachama.
Kabla hujawa mwanachama.
Yani kabla sina kadi nilikuwa mwanachama. Kwa mpaka sasa hivi nina kadi na ninafanya malipo, nalipia.
Kwa hiyo ipo active kifupi kadi.
Ya, kwa nini niwe sio kadi mfu.
Sio kadi mfu.
Leo hii ukimtafuta Mandala au Kisugu, ukimwambia bwana tuone kadi yako, wow, unaweza ukacheka.
Sawa, kwenye mazingira hayo Young Africa kocha anadai kwamba bado timu haijasettle, lakini ndio hivi mnawapa watu 3 4.
Unaangalia tu kimazingira. Unajua jana wananchi wengi hawajalizika, mashabiki wa Yanga zile goli 4.
Nikana sikia huko jukwani 5, tunataka 5.
Unaona? Yaani kwa mtu kama ni mgeni anavyoona mashabiki wa Yanga wanatoka uwanjani, anaweza akahisi labda sare au timu imeshinda goli 1, lakini kumbe timu imeshinda chuma 4.
Uwanjani.
Kwa sisi timu yetu inaelekeza zaidi kwenye kipigo kuliko kuzuia. Hata usajili umeona tuliofanya sisi tumeuelekeza kwenye kushambulia. Ndio maana tuna mastriker hatari. Mtu kama Shalulile, nimeona hapa mnaongea Shalulile kwa takwimu za jumla kwetu sisi. Amecheza michezo minne.
4 kwa ngao ya jamii.
Katika michezo minne amescore goli 2.
Kwanza Yanga Day.
Kuanzia mechi ya kirafiki ile ya kwanza ya wiki ya mwananchi, alifunga, alafu alienda akafunga Namungo.
Okay. Goli la penalti pale alifunga.
Pia kwenye mchezo dhidi ya Coast ametupia chuma 2. Lakini sasa
Ambazo ilikuwa offside.
hatuwezi kulaumu kwa sababu ilikuwa ni offside kwa mujibu wa Malazmen pamoja na FVS.
Offside. VS
Si tunaheshimu. Lakini pia ni striker ambaye anaonyesha amekuja kufanya nini. Sio kama Doumbia. Kumlinganisha Shalulile na Doumbia, kuna siku tutashikana mashati.
ni kosa
Niwaambie kabisa watu, kumlinganisha Doumbia wa Simba na Peter Shalulile, ipo siku mpira utakuja kugeuka vita, kwa sababu sio sawa kumlinganisha striker mwenye uwezo mkubwa alobeba maono ya sisi kutuletea CAF Champions League, ukaenda kumlinganisha na striker mgeni kwenye mpira. Mihambo ndo afananishwe na Doumbia, na penyewe pia unamkosea kijana heshima.
Heshima.
Doumbia ni striker wa kawaida kabisa kabisa.
Huwezi kumlinganisha na
Sijui wamemsajili vipi. Ndio maana hawa wenzetu hawa sisi hawatupi challenge, hawatupi changamoto. Ndio maana hata sisi unakuta kuna muda tunashindwa kuchukua Champions League kwa sababu tunaamini hawa washindani wetu Simba.
unajua mko peke yenu.
Kumbe hii timu imeporomoka sana. Na sisi tumeshashtukia, ndio maana tulikuwa mabingwa wa nyumbani hapa. Tumeshusha majembe mengi zaidi kwa ajili ya CAF Champions League. Yule Shalulile yule mnamuona niwatangazie leo, sio wa ligi kuu. Sisi ndo tunagawa, sisi ndo Yanga, tunagawa majukumu ya mastraika wetu.
Waligi ya mabingwa. Mastreka yenu.
Mihambo, mwalimu watashughulikia swala la kutuletea ubingwa wa nyumbani. Kama tusipochukua ubingwa Yanga, tutamlaumu mwalimu Selman pamoja na Mihambo.
Miambo.
Lakini kama tutachukua Champions League, sisi tutadili na Shalulile na Tule. Hao ndo watu wa kutuletea CAF Champions League, na hawa huku kwa ajili ya ubingwa wa ligi.
Ubingwa.
Kwa hiyo tumeelewana sasa.
Kikuji kwa dakika moja, tutaka tuende break.
Naam. Yaani unajua Makame amenigusa, inabidi niongee. Sababu hapa tunaongea mpira, yeye analeta ushabiki. Unajua Mamelodi ambayo ilimaliza ikiwa mabingwa ligi ya mabingwa Afrika, ambayo ilikuwa inahitaji overhaul, ilimaliza ikiwa na mshambuliaji Ikram Reina, ambaye tunaona Mamelodi walikuwa inahitaji kusajili zaidi.
Yeah, sahi.
Lakini Shalulile kwangu mimi ukiniuliza ni mchezaji ambaye alisajiliwa kwa ajili ya mauzo ya jezi, kama unavyoona wakina Edinson Cavani, wakina Radamel Falcao, yani wale wanaletwa kwa ajili ya jezi.
Kwenda Maniu.
Sasa ukirudi kwenye uhalisia ndio ambao tunauona sasa hivi kwamba unamuona sasa yule Peter ambaye sasa hivi mnamtetea, mara sijui kwamba pichi iko hivi, mara sijui mshambuliaji hahitaji utetezi.
Makala zipo nyingi.
Sasa yeye anakuja kumponda Doumbia, inawezekana, lakini kwangu kwa Simba na Yanga wote upande wa washambuliaji waliosajiliwa msimu huu wote ni matapeli tu.
We, hakuna.
Wote matapeli.
Futa kauli yako ndo tuendelee.
Ngoja kidogo kidogo kidogo.
Futa kwanza.
Naomba nirudi, naomba nirudi, naomba nirudi.
Afute kwanza kauli yake. Wewe huwezi kumlinganisha Doumbia na Peter Shalulile. Sisi hatujapigwa.
Utofauti ni urefu.
Wote majina.
Urefu.
Utofauti
Urefu wa Doumbia
Urefu.
kati ya
Doumbia mrefu, Shalulile mfupi.
kafunga mechi ngapi? Kafunga goli ngapi?
Urefu.
ila wote sawa.
Haya wote yani wanafanana kwa sababu ukiangalia wenyewe mpira ni mchezo wa wazi. Wewe labda makama labda unaangalia peke yako chumbani. Lakini kama tunaangalia kwenye TV kila mtu tunauona. Ujue Shalulile tofauti ile impact ya kuongelewa kuja. Na hiki kitu nilikiongea hapa Kipenga hapa hapa na nilitoa mfano msimu uliopita Yanga waliwaleta wachezaji kina Kouma si kina nani, nilisema ukiangalia katika structure ya mpira hawa wachezaji wataondoka kwa mapema na kwa waliondoka mapema.
Kina Doumbia. Mimi siwajui.
Mimi nawaomba tu Singida waandae nafasi ya wazi kwa ajili ya kwa mkopo.
Kwa kuwa Mohamed Musa ameenda, Mohamed Damaro ameenda.
Hata Shalulile ataenda, Shalulile pia ataenda.
Mbona nasema Singida?